Naam, Maalim, makungwi wameenda mbali zaidi na wanasema wanajiupdate kila muda, na wapo makungwi ambao wanapewa watoto 10, 20 au watatu, wanne.
Ndio, ndio. Mm.
Tunataka mtoto wetu harusi yake bado miezi miwili, miezi mitatu, mpelekeni kwa bi fulani kungwi.
Ndio. Mm.
Sasa unakuta masomo yenyewe mara nyingi yanafanyika usiku. Kwanza yule mume ataandaliwa chai, akishakunywa chai kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 9, yeye kungwi anafundisha hao wari aliyopewa.
Mm. Mm. Ndio,
Na katika utafiti wetu mdogo, yule kungwi habakishi kitu.
ndio. Mm.
Na anabakia kusema mimi napewa zawadi kila siku, naletewa zawadi kila siku, ndio ambao wanaosema.
Mm. Mm.
Manake ule utupu wa mwanamme wa bandia makungwi wengi hapa mjini wanao.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo anaenda kumfundisha ule mtoto kila kitu, na ikibidi hata kuupasha umeme kidogo anautia kwenye umeme, unafanya zile pirika za pale na pale, ushafahamu.
Mhm. Ah, mm. Mm.
Atamfahamisha hii ni hii, hii ni koni na rambwa hivi na mambo kama haya.
Mm. Mm.
Je, hii ambayo tunaona ni taaluma katika mazingira kama haya, tutegemee jamii gani Maalim?
Mm. Kwa kweli tutakuwa tumeharibikiwa. Kwanza kuna kitu kimoja shehe, ni mwanadamu amepewa akili na anaweza mambo mengine ya kimaumbile akayafanya yeye mwenyewe bila ya kufundishwa.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwa sababu tuchukulie Adamu na Hawa ndo wameumbwa pale, walizaa vipi?
Naam.
Kwa hivyo ile ni kitu cha kimaumbile.
Naam.
Kwa hivyo hakuna haja kwanza ya kuhangaika sana ukamtafuta kungwi ukasema mimi huyu atakuwa hawajui. Hata wewe ukimwachia yule, basi yeye watafahamu na watazaa watoto na vitu vingine havihitaji training.
Bila shaka.
Sasa tunapo train, si kama tu train namna ya kuingiliana, unakaa hivi, utupu uko hivi.
Naam.
Hayo si mambo ambayo anatakiwa afundishwe mtu.
Naam.
Anatakiwa afundishwe adabu na taratibu, na kwamba huyu ni mumeo na uko hivi na hivi, ni mambo ya kawaida kawaida. Mambo yale ya ndani waachiwe wao wenyewe.
Naam.
Wako wawili pale, hawawezi wakashindwa hata siku moja. Kwani kuku na bata wana kungwi gani? Na wanazaa siku zote, ushafahamu.
Naam.
Kwa hivyo kwenda mno, ukiona jamii na dalili ya jamii iliyoharibika ni kwamba imepewa nyanda, imechukua nini? Pima. Yaani kapewa ruhusa jambo dogo, anafanya jengine. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa tunawafundisha watoto wetu matusi, tunakuwa kwanza hairuhusiwi kwenye Uislamu kuchukua vifaa kama hivyo vya bandia, ukachukua ume wa bandia au uke wa bandia, sababu hiyo ni laana, itakuwa ni tasawur, unaigiza maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuja kuambiwa ukitie roho hicho ulicho kinanihilia. Na ni mambo ambayo wanafanya makafiri, na ni mambo ya laana, mambo ya laana kwa wewe una kifaa bandia na unakitumia vipi? Inawezekana siku nyingine wewe unakitumia pia, sababu natilia wasiwasi, kwa nini uchukue vitu kama hivyo? Kwa hivyo makungu wasende ndani sana ya kufundisha kila kitu, mpaka yule kungu tena yeye ndo akajifanyia mwanamume pale akavaa sehemu ya bandia, mwanamke tena akamwambia njoo. Hakuna hivyo katika Uislamu. Uislamu uko kupewa maelekezo, kupewa maelekezo kwamba hichi fanya hichi fanya hichi, na watu wasende sana katika swala. Ikiwa sasa tunakwenda sana katika masuala hayo, tutaharibikiwa katika jamii yetu.
Asante. Niwe radhi nikuulize swali moja la uzushi. Siku hizi nimekuwa na tabia hiyo ya kuuliza, nasema vijana swali la uzushi. Maalim, tuna mwanamke ambaye anajihifadhi ile hijabu hasa ambayo iliyotakiwa, na huyu tunamuona mwili wake uko nje.
Ndio.
Yupi hasa ambaye huwa barabara katika wawili?
Tunatakiwa tuoe wanawake ambao wana sifa ya dini na kujihifadhi, mutahajubati.
Naam.
Katika mutahajubati chukua yule ambaye unapendeza naye na sura, lakini usiende kuchukua mwanamke ambaye yeye mwenyewe yuko uchi kwa sababu tu kupendezwa katika sura. Na hii sasa hivi iko sana, na inakuwa sana kwa sababu gani? Inakuwa sana kwa sababu wanaume wengi wanakuwa na mahusiano na wanawake kabla ya ndoa, na hili ndo tatizo. Na kuna wanawake makusudi wanajiuza, lakini pia kuna wanawake wanafanya ushirikina.
Katika utafiti wangu wa masuala ya ndoa niliwahi kukutana na watu ambao wamefanyiwa wa ushirikina au wao wamefanya ushirikina kwa sababu ya ukewenza.
Naam.
Lakini kuna watu kwa sababu ya kuoa ile kwamba yeye anajua mwanamke kama mimi sifai kuolewa sababu ni muhuni. Kwa hivyo anakutana na mwanamume anajipendekeza pendekeza, anajichekesha chekesha, akamwambia basi njoo nyumbani ule. Sasa unapokuja wewe ukianza tu kula kile chakula, yeye ananyunyiza.
Nyonyeza.
Sasa hapo tena utaona mtu humjui tena anataka kuoa. Bwana mwanamke yule muhuni maka hana habari mie, yani analia, unaweza kukuta mwanamume kakaa analia. Sasa suluhisho la haya mambo ni kwamba tusikaribie zina.
Naam.
Tukikaribia ndo tutaoa wanawake ambao watakuwa hawafai. Na kwa vyovyote mwanamke mzuri mwenye kujihifadhi ndio anayetakiwa aolewe, kwa sababu tatizo kubwa katika ndoa, ukisikia ndoa zote zimevunjika, 80% ya ndoa zinazovunjika zinatokana na uaminifu, kutokuwa na uaminifu katika ndoa au kutoaminiana. Basi 80% ya ndoa zote zinavunjika kwa kutokuaminiana.
Naam. Naam.
Na sababu ya kutokuaminiana ni kwamba hakuchagua mwanamke aliyekuwa anajihifadhi kabla yake. Na wale wanawake wengi wenye matatizo ya kwamba ya ndoa wanaopeleka, wengi wao si watu ambao wanajihifadhi. Wanawake wanajihifadhi, tatizo lao akipeleka katika ndoa akiongezewa mke. Akiongezewa mke, hapo ndio inakuwa tatizo.
Naam.
Na nafikiri katika siku za baadaye tuje tuzungumze kuhusiana na suala la ukewenza katika Uislamu na kufahamisha taratibu zinakuwaje, na ikiwa hivi iwe hivi, ikiwa hivi iwe hivi, kwa sababu wanawake wengi wanaojihifadhi tatizo lao ni kuongeza mke.
Naam. Inshallah. Naam.
Sio kwamba wewe unakuwa nani, ukiongeza mke hapo kidogo ndio pana tatizo. Lakini wanawake wengi wana matatizo ni kwamba wao wenyewe hawajihifadhi.
Naam.
Sababu kugombana kuhusu chakula leo hukupata au nguo, jambo la kawaida.
Naam.
Lakini hakuna jambo ambalo mwanamume atalivumilia ila, yani katika mambo ambayo hawezi kuvumilia ni ile kwamba mtu anatoka nje ya ndoa yake au ana attempt kutoka nje, maanake ana wanaume nje, au kafatana na watu, au kamkuta na mwanamume faragha, au kafatana na hivi na hivi, basi hapo mwanamume hawezi kuvumilia, lakini na kwa tatizo lake pale mwanzo katika kuna nini. Na nafikiri niseme kitu kimoja cha ajabu kidogo.
Naam.
Utafiti uliofanywa Marekani umegundua kwamba wale wanaochaguliwa wachumba wanaishi na wake zao katika muda zaidi kuliko wale wanaochagua wao wenyewe.
Naam. Wenyewe. Naam.
Hii ni kwa sababu mtu kabla hajaoa anakuwa hawezi kujua mchumba mzuri. Yeye anaona uzuri labda ni nini? Sura.
Naam.
Lakini uzuri mkubwa wa nyumba ni tabia. Ile tabia. Sasa akichaguliwa mke na mzee wake, mzee wake ana experience zaidi. Anajua huyu mwanamke tabia zake na hivi na hivi zitakuwa nzuri. Yule anachagua mwenyewe, yule mwanamke anakuwa na tabia za kujidai jidai tu pale wakati anataka kuolewa.
Naam.
Atajipamba pamba, ajifanye mwenye huruma, ajifanye hivi, ana act tu. Lakini atakapoanza kuolewa anarudi katika zile tabia zake zilizokuwa mbaya. Na wanawake mutahajibati mashallah wengi sana wapo. Kwa hivyo mimi nawashauri wale wanaoa watafute hizo niqabu. Maana kuna mtu mmoja anataka kuwa mwanamke ambaye anavaa niqabu.
Naam.
Maana mke hataki aonekane sura yake. Kwa hivyo ni nzuri, ni nzuri kwa sababu wale wanawake ambao wana mafunzo ya dini, lakini wanafunzi wa dini watatusaidia tuwaoe hawa na tuache kuoa wanawake ambao wanatoka hapo wanakuwa na tabia mbaya.
Naam. Naam. Tunaomba hitimisho lako Maalim.
Na wanasihi watu wote kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili kufuata maamrisho ya Kiislamu.
Naam.
La tatu, si kila kitu tu kinachoingia mjini kinakuwa ni halali. Maana watu wasema kiingiacho mjini si haramu. Siku hizi mjini vinaingia vitu ambavyo ni haramu.
Naam.
Zamani labda ilikuwa kiingiacho mjini si haramu, lakini siku hizi mjini kunaingia ulevi, kunaingia zinaa.
Naam.
Kwa hivyo tusifate mambo ambayo tunaona katika media. Uzungu, labda wazungu wameoana halafu wamekutana mbele za watu wanabusiana mbele za watu, kampakata huyu na hivi, alafu mtu anaambia haya mume huyo mpakate, akampakata mbusu mbusu, alafu tena na video zinakwenda. Jamani, kwani hamna nyumba nyie?
Hamna milango, hamna madirisha. Kwa nini madirisha yametengenezwa na milango? Kwa sababu ya nini? Hifadhi. Hata kama ule mkeo usimbusu mbele za watu, usimkumbatie mbele za watu. Mimi sina mke kwa mfano, wewe unambusu mkeo pale mbele za watu, unanipa nini mimi? Unanipa na mimi nikatafute nini? Nikatafute watu. Hayo mambo ya kucheza ngoma, mwanamke anacheza ngoma na mwanamume, mambo ya kuimba mbele za watu, wakawa na mwanamke na wanaume wanaimba. Kama mtaka kuimba, subirini mtakapomaliza ndoa, kaimbeni huko nyumbani kwenu huko, imbeni, chezeni, fanyeni kila uzushi, kisha mtatafuta maji mtakoga, hiari yenu wenyewe. Lakini pale mbele za watu. Alafu wazee sasa hivi tatizo mara nyingi tunasema watoto wameharibika, lakini sasa hivi tuloharibika ni sisi wazee.
Naam.
Tumeharibika vipi? Hatuna uwezo wa kuziwia maovu. Na wanaume sasa hivi, wanaume wa sasa hivi wamekuwa sio marijali. Ile arijali qawamuna haipo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume anatakiwa asimamie ile ndoa, amsimamie mkewe, asijipambe mbele za watu, asimamie ile ndoa. Wanawake kama wanataka wao kudimka katika dufu, wakae ndani peke yao, wacheze dufu, wamwage razi peke yao, mwanamume hayuko. Sio wakae mbele za watu. Wanakaa wake za watu, wanakaa wanakata viuno, wanachukuliwa katika mavideo, na wewe mwanamume umekaa, unafikiri kuna pepo utaingia? Kwa hivyo tuchukue majukumu haya, kila mtu achukue jukumu lake. Alafu wale wanawake, usiseme kama wanawake wameshinda. Uliza, kaja mtu unamuona wa ajabu ajabu, akuja huyu ndo kungwi. Siku nyingine mwanamume tena unamkuta mtu mwanamume barazuli anaambiwa ndo kungwi, na wanasema wanawake wana, tutaweza wapi, tutaweza wapi? Tukifanya hivi tutaingia motoni, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inama amwalukum wa auladukum, imekuja katika aya fitna ni mtihani, na fitna kama utaipeleka vizuri, maana yake ukishindwa unaingia wapi? Unaingia motoni. Kwa hivyo wanawake wake zetu wasituingize motoni. Ikiwa unawaona wanakwenda kinyume na taratibu, simama. Simama useme kwamba hili halifanyiki. Na kama wanaume wote watasimama, basi yatatengenea. Ni kufahamisha kwamba siku moja katika kijiji cha Uzini huku sehemu ya kwetu karibu na Bambi, alikuwako mzee mmoja, kufika mtu mzima kabisa, hata kwenda hawezi.
Naam.
Lakini huyo mzee ana amri. Alikuja pale asema, haya mnakwenda wapi? Tunakwenda kuoa sisi ndo waje. Yeye asema mimi ninamjua naoa mmoja tu, nyie huko. Haya, akaenda akawaambia wale wanawake, vigelegele mtapiga, hamna tatizo, makofi mnapiga, sitaki kumuona mtu akicheza ngoma, nimuone mtu. Naona pakenda harusi ikawa salama kabisa. Sasa huyo mzee alichukua jukumu lake, na sisi vile vile tuchukue haya majukumu. Na mashehe, jamani, mashehe siku hizi yani mnakuwa mnavutana sana, kila kati mnagombana katika mambo ambayo hata hayana faida katika jamii. Jamii mnaiacha, watu wanalewa, wanazini, wanafanya moche za ngoma, wanafanya maovu. Mmesahau haya masuala ya kukataza maovu. Kazi yenu kulumbana tu. Huyu katoa video kamrudi huyu, huyu kamrudi huyu, huyu. Hebu fanyeni mwafanyeni malumbano katika maovu. Yaani mkataze maovu. Jamii inawahitaji. Mashehe simameni mkataze mambo mabaya. Msikae tu mkazozana mzozano uliokuwa hauna faida. Ikawa tena dini sasa hivi imegaika kama timu za mpira. Huyu Yanga, huyu Simba, kila siku mechi na kila siku anafunga huyu, anafunga huyu, anafunga huyu. Basi inakuwa tena imefanya dini kama ni mchezo. Katazeni maovu. Jamii iko katika maovu mabaya, na kwa sababu watu hawana elimu. Kwa hivyo chukueni muda wenu mwingi, hotuba zenu nyingi zikataze maovu aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Tuna jukumu mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Watakuja kusema watu hatukuambia, na hatukuambia kweli.
Asante sana Maalim, tunakushukuru sana.
Asante, shukran.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli kupitia kipindi hiki maalum umeweza kufaidika na mengi, na biidhnillahi tutaendelea kukuletea nukta mbalimbali inshallah taala kama Sheikh alivyosema. Mimi ni Rashid Sal Muhammad, nilikuwa niko naye Maalim Musa Ame, na hii ni Al Fatah TV Online. Asante, jazakallah.
Asante, shukran.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.